Hili ni eneo la Mlima Nyoka, miongoni mwa maeneo hatarishi zaidi ndani ya jiji la Mbeya kutokana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiripotiwa hapa, pamoja na matukio ya ajali, wizi ni sehemu ya mambo ambayo yamekuwa yanazungumzwa hapa, kama ambavyo Wasafi FM tumeripoti mara kadhaa juu ya uwepo wa matukio ya namna hiyo. Baada ya kuripotiwa matukio hayo, serikali imetafuta mwarobaini wa kutibu matatizo hayo, ambapo kwa sasa tayari wameanza upanuzi wa barabara eneo hili ambao unaenda sambamba na ujenzi wa kituo cha ukaguzi wa magari kabla hajapanda mlima huu, ili kuweza kuepusha changamoto hizo ikiwemo wizi wa bidhaa mbalimbali pale magari hayo yanapopandisha mlima huu.
Barabara hii ambayo kiukweli imekuwa ni changamoto kubwa sana sana kwa sababu ya milima na adha iliyopo pia kwa ajili ya magari yanayobeba mizigo mikubwa kutoka Dar es Salaam kuelekea katika boda ya Tunduma. Barabara hii inapanuliwa kwa sababu za msingi kama hata ninyi ndugu waandishi wa habari mnavyoona, imekuwa na mzigo mkubwa sana wa magari makubwa ambayo yamekuwa ni changamoto, mengi yakisababisha ajali kwa mali za watu, lakini pia hata na uhai. Na hilo ndio lililosababisha wakala wa barabara TANROADS kunyenyuka na kuja kufanya upanuzi ili walau kuwepo na baadhi ya maeneo ya magari kuweza kupumzikia pale yanapokuwa yakipanda mlima huu, mlima wa Nyoka ambao umekuwa na umaarufu wa jina hilo kwa sababu umekuwa ni mlima ambao ni mrefu kweli kweli.
Tunaliona zoezi la kupanua eneo hili linaenda kuondoa hiyo hali ambayo transporters walikuwa wanapambana nayo. Kwa hiyo huu ndo mwarobaini ambao sasa kutakuwa hakuna tatizo lolote kwenye eneo letu la Mbeya jiji, lakini na hapa Mlima Nyoka hakutakuwa na tatizo tena la watu kuhisi kwamba wanaweza kuibiwa, kwa sababu ulinzi umeimarishwa, lakini na sisi tumeendelea kuweka usalama zaidi kwa kupanua barabara na watu waweze kutembea muda wote bila kuwa na simama. Lakini ni moja ya mikakati pia ya kuondoa misongamano katika jiji letu la Mbeya, kwa sababu pale Nsalaga tayari ule mradi wa kutoka Nsalaga kwenda Ifisi kwa kutengenezwa kwa njia nne unaendelea. Tunafahamu zile changamoto ambazo zilizokuwepo kwenye maeneo mbalimbali ya kuanzia Nsalaga hadi Ifisi, zote serikali inaendelea na kuzitatua. Tuwape wito tu wananchi kwamba yale maeneo yote ambayo yalikuwa na changamoto, kwa mfano pale Uyole tunaenda kujenga roundabout, lakini kuendelea na ile lami iongeze kasi, kwa maana iweze kukamilika, watu waanze kuitumia. Kwa sasa hivi tumeshaweka layer moja ya lami na tunaendelea kuongeza zile layer zote tatu. Tukishamaliza barabara inafunguliwa, eneo lile linaanza kutumika. Lakini tumeweka msisitizo lami iendelee kutengenezwa kutoka hapo ilikoishia kwenda iweze kufika Ifisi.
Watu wengi wanaweza kuwa wakijiuliza kwa nini Mlima Nyoka? Chifu wa eneo hili anatueleza asili ya jina hili la Mlima Nyoka.
Kwa nini hapa panaitwa Mlima wa Nyoka? Mlima wa Nyoka hii ni barabara iliyotengenezwa. Kwanza walikuja kutengeneza, kuna kampuni ya Stringestad, alikuwa Mtaliani, alikuja akatengeneza barabara hii, ametoka nayo huko. Hapa alikuja kukwama, ndio barabara Mlima Kanyago. Hii ni barabara ya zamani. Kwa hiyo alitaka katishe aende hapo ng'ambo, ikaonekana walishindwa, na ndio maana wakazungusha barabara. Walivyokuwa nauliza nini hapa, anasema hapa pana nyoka. Kwa hiyo akasema hatuwezi kukatisha juu ya nyoka, na ndio maana hapo mbele mnavyoona hii barabara inavyoteremka ilirudi tena kupinda kwenda tena hivi huko, ilikuwa inavuka pale ng'ambo. Kwa hiyo ndio jina la Mlima wa Nyoka.
Kutoka hapa Mlima Nyoka ndani ya jiji la Mbeya, mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni W News.